Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Magufuli amezindua mpango wa ugawaji wa madawati yanayotengenezwa kutokana na fedha zilizotolewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kubana matumizi katika bajeti yake. Uzinduzi huo umefanyika leo katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Magufuli amekabidhi madawati 537 kwa mbunge wa jimbo la Ilala Musa Azzan Zungu kwa niaba ya wabunge wa majimbo yote ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, ambayo yatagawiwa idadi hiyo hiyo ya madawati kwa kila jimbo. Madawati hayo 537 ni sehemu ya madawati 61,385 ambayo yametengenezwa kwa awamu ya kwanza na yatafuatiwa na madawati mengine 60,000 yatakayogawiwa katika awamu ya pili, na yote kwa ujumla yatagharimu shilingi bilioni 4 ambazo zilitolewa na Bunge tarehe 11 Aprili mwaka 2016 baada ya kubana matumizi katika bajeti yake, ikiwa ni kuitikia wito wa Rais Magufuli. Na mikoa itakayonufaika katika awamu ya kwanza ya ugawaji wa madawati hayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Iringa, Mbeya, Njombe, Songwe, Rukwa, Katavi, Unguja, Pemba na Tanga. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Magufuli amewashukuru na kuwapongeza wabunge kwa kutoa mchango huo, na pia amewapongeza wadau wengine ambao wameitikia wito wake wa kuchangia madawati kwa lengo la kuondoa tatizo la wanafunzi kukaa chini. Hafla hiyo imehudhuriwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, wabunge wa kamati ndogo ya Tume ya Huduma za Bunge, viongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza, pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Bunge.
Wakazi wa Dar es Salaam, karibuni muendelee kuona haya ambayo tumeyaona leo kwamba kesho, kesho kutwa watoto wetu hatakaa chini. Asante sana, kushukuru sana.